Msosiwetuwaleo ni huu hapa. Je, ni posti mara ngapi kwenye akaunti yangu ya mtandao wa kijamii? Kama nao umewahi kujiuliza hilo swali, je, uposti mara ngapi kwenye akaunti yako? Kabla sija kujibu swali, kwanza fahamu kuna njia tatu za ukuaji. Lengo hasa la kuposti maana yake tunataka kukua kwenye akaunti. Akaunti yako ikue, iongezeke followers, iongezeke mauzo. Njia ya kwanza inaitwa ni organic growth. Hii ni njia ya kawaida ya ukuaji. Maana yake unapata followers, wale rafiki zako, wateja wanakufollow. Njia ya pili inaitwa ni paid growth, ni njia ya ukuaji ya kulipia. Yaani unalipa kwa kufanya matangazo ya kulipia, then watu wanafollow kwa kupenda zile huduma zako. Njia ya tatu na mpya sasa hivi inaitwa bot, njia ya kununua followers, kununua likes, kununua stream. Hizi ni njia za ukuaji pia, lakini za manunuzi. Sasa katika njia zote mbili tatu hizo, njia moja inaitwa ya organic growth, ndio njia nzuri na sahihi ya kukua ya kawaida. Kwa nini tunasema? Kwa sababu njia itakuepusha gharama wewe sana za kufanya mauzo, za kufanya matangazo, itakuepusha gharama za kununua followers. Sasa tuangalie je, unatumiaje organic growth kukua? Kuna njia mbalimbali. Kwanza unasema tengeneza maudhui yanatengeneza kuelimisha. Unaweza kutengeneza maudhui ya kuelimisha, akaunti yako kukua. Unaweza kutoa maudhui ya kuburudisha, akaunti yako pia ikakua. Sasa je, wewe kama unauza biashara nguo ufanyaje kukua kwa haraka haraka? Kama unauza biashara nguo au unauza product nyingine, nasema chukua kipaji, angalia, je, una kipaji gani kingine ambacho unacho? Mfano mimi na kipaji cha uchekeshaji lakini nauza nguo, nauza nguo. Tumia kile kipaji chako cha kuchekesha alafu kichanganye na kuuza nguo zako. Kwa unaweza kutengeneza maudhui yanachekesha mwanzo, mtu kaangalia content yako akacheka, lakini mwisho wa siku akasema bana, lakini nauza pia jeans zinapatikana sehemu fulani ofisi zetu. So mtu anaweza kufollow, so account yako itakuwa kwa hapo, utapata vitu viwili. Cha kwanza utapata followers, maana mtu atafollow kupenda yale maudhui yako. Pili, utapata mauzo kwa sababu utaweza kuuza kwa kuchanganya. Sasa tunasema njia kubwa nzuri kwa katika organic ni kuchanganya talenti yako ulionayo nyingine yote ukachanganya na biashara yako, utakuwa boom, utauza bila tabu kabisa. Hiyo ndio njia ya kwanza ya ukuaji. Hebu tuangalie part 2.